Wakati mwingine hizi NGOs, na hayo mambo mimi nimekwishayaona, huwa zinatumika vibaya. Yale mambo ambayo wanaotakiwa wayafanye wanakuwa hawayafanyi. Na nimekuwa nikifikiri hapa kwamba hizi NGO badala ya kuwa msaada kwa yale makundi ambayo wanayo target, najisaidia wao wenyewe. Si mnajua kujisaidia wenyewe, eh? Manake mnatafuta hela mnazipata, sasa haziendi kule, hazitumiki vizuri katika yale makundi ambayo mfanya nini yanayotakiwa. Inakuwa ni sehemu ya ajira yenu sasa, na yale manufaa yanakuwa ni ya, hauna sema uongo, ni kweli, eh? Kwa hivyo kwetu sisi hicho kitu kama navyosema kinakuwa hakitusaidii. Mnajua malengo yenu ukiyasikia ni mazuri, na ukiangalia hasa kwa sura ya moja kwa moja unaona kwamba haya malengo yanakwenda kutatua nini shida za makundi mbalimbali ambazo zinazotakiwa zitatuliwe. NGO ni nzuri kama nilivyoanza kusema, lakini NGO zitategemea zinatumika vipi na zinatumika kwa kiwango gani. Zinatumika kwa kuwasaidia wananchi au zinatumika kwa kuisaidia hiyo NGO. Unaweza ukaona sasa hivi kama navyosema kwamba NGO mwelekeo unakokwenda inakuwa si kwa kuwasaidia watu, lakini kuwasaidia wanachama wale wa memba wa ile au walioianzisha NGO, sio kusaidia makundi mbalimbali. Na nafikiri mimi na hakika kama tungekuwa tunatumika vizuri kwa kiwango kikubwa, basi changamoto nyingi zilizokuweko Morogoro zingekuwa zimetatulika au zingekuwa zina njia ya kutatulika. Yakiendelea haya ninayoyazungumza na nitakayoyazungumza na haya ambayo tutakayoelekezwa, kama hayatotendeka, sisi kama mkoa tutashauri hiyo NGO ifanywe nini? Ifutwe, kwa sababu itakuwa haicomply na hizo taratibu ambazo zinatakiwa na TAMISEMI, zinatakiwa na watu wa ustawi, Wizara ya Ustawi wa Jamii, na Wizara ya Fedha, sababu zitashindwa kutii au kucomply na yale maelekezo ambayo yanayotakiwa na hizi wizara zetu.
Kwa jina naitwa Vida Stanley Male, natokea Wizara ya Fedha. Tupo hapa Morogoro kwenye ofisi ya RAS kwa ajili ya kuwajengea uwezo mashirika yasiyo ya kiserikali, namaanisha NGOs, katika utekelezaji wao na kufuatilia pia mwenendo wa utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Mafunzo hayo yamelenga hususani kuwaelimisha kuhusu sheria, miongozo mbalimbali na taratibu ambazo wanatakiwa kufuatilia ili kuweza kutekeleza majukumu yao kwa ufasaha zaidi, na pia tumewaelimisha kuhusu jinsi ya kuandaa bajeti nzima ya serikali na mchango wao mkubwa ndani ya bajeti ya serikali. Pia tumewaelimisha kuhusu mwongozo wa mashirikiano baina ya serikali na wadau wa maendeleo.
Naitwa Otanamusu Nicolaus Masaoe, ni kiongozi wa NaCONGO mkoa wa Morogoro. NaCONGO ni National Council for NGO, ni baraza la uratibu wa mashirika yasiyo ya serikali. Leo tulikuwa tuna mafunzo kutoka TAMISEMI pamoja na Wizara ya Fedha na Ofisi ya Msajili. Lengo kubwa tulikuwa tunaangalia compliance, yani mashirika yetu kuweza kwenda sawa sawa kwa mujibu wa sheria, na vile vile tumeweza kuangalia sheria mbalimbali ambazo zinatuongoza na miongozo. Ukiacha miongozo, vile vile pia tumehamasishwa kuhusu kuleta ripoti na mambo mengine mengi kuhusu mashirika yetu, na tumejifunza mambo ambayo yataweza kutusaidia kujenga mashirika yetu pamoja na kujenga mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Lengo la mashirika yetu ni kusaidia jamii. Sasa ukiwa unapata fedha lakini haiendi kwenye jamii, cha kwanza Unawanyima haki ile jamii ambayo inatakiwa ikapewe hiyo huduma. Cha pili, unakuwa unaenda kinyume na taratibu na sheria za usajili wa shirika lako. Maana unavyosajili unatakiwa ucomply, uende sawasawa na kanuni na sheria za nchi, kwamba unapopata fedha lazima zile fedha ziwafikie wadau na walengwa. Kama ziwafikii walengwa, unakuwa unaenda kinyume.